Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Ifuatayo ni simulizi ya Dunga na madhara ya uchawi, ikiwa ni sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Tulipoishia katika sehemu ya 4, tuliishia wakati Dunga akitizama TV ya kichawi na kuona wachawi wakitaka kumteketeza yule mtoto kwa moto. Dunga akasimama akasema, subirini, sasa tunaendelea. Aliposema hivyo akapenya katika kitambaa cha kichawi akatokezea kule walipo wale wachawi. Wachawi wote wakasimama, kisha akamtoa yule mtoto pale walipomweka. Kisha akawaambia, natoa amri, huyu mtoto asifanyiwe chochote kuanzia leo, huyu atakuwa upande wangu. Mara mzee mmoja aliyekuwa kiongozi wa wale wachawi akasema, huyu hataki uchawi, atakuwa na madhara kwetu. Dunga akawaambia, nitamchukua na kumpeleka huyu binti mahala pambali, na atafunzwa na kupewa nguvu, na baadaye atakuwa muhimu sana kwetu. Kisha Dunga akapotea na yule mtoto na kwenda naye mbali, akafika mahala penye miti mingi sana. Kisha akaita Kamlu. Mara majini wengi wa ukoo wa Kamlu wakatokea. Kisha akawaambia, enyi majini wa ukoo wa Kamlu, nimemleta huyu binti, nataka awe malkia wa kichawi Tanga nzima. Hivyo ninaomba mumpatie nguvu huyu, namtegemea baadaye. Akasimama jini mmoja ambaye ndiye kiongozi akasema, sawa Dunga, hilo litakuwa hivyo, tutampa nguvu, tutamfunza kwa heshima yako. Mara ikasikika sauti ya kuhani wa kijini, yani mganga wao. Ndugu yangu, kawaida majini wanazidiana nguvu, hivyo hulazimika kuwa na waganga wa kijini ili wawafahamishe yale yaliyowashinda kuyafahamu. Hata ukoo wa Kamlu pia nao ulikuwa na mganga wao. Yule mganga akasema, haiwezekani. Majini wakapaza sauti wakisema, kuhani unamkhalifu na kumpinga kiongozi wetu. Kuhani akasema, kwetu sisi hatuwezi mpa nguvu za kiutawala mwanamke, tena mtoto, haiwezekani kabisa. Ni kuvunja mila na desturi zetu za hapa za Marai, Mungu wetu atatulaani. Kiongozi wa Kamlu akasema, ni kweli alivyonena kuhani, mwanamke kwetu hana thamani, tena binadamu, haiwezekani kabisa. Dunga akasema, najua yote hayo, ila naombeni mnisaidie kwa ajili nitakuleteeni wanaume wa kibinadamu wapate kuwaingilia. Jambo hilo la Dunga kusema wakimsaidia atawaletea wanaume wa kibinadamu wapate kuwaingilia kimwili, jambo hilo liliwafurahisha sana majini wa Kamlu. Kuhani akasema atasaidiwa, lakini kwa sharti, hatowekwa hapa, bali atawekwa mpakani baina ya ukoo wa Kamlu na ukoo wa Jaljalush. Basi wakakabidhiana yule binti ambaye umaarufu wake wa kichawi ulisimama kwa jina la Sikitiko, malkia mdogo. Kiongozi wa Kamlu akamwambia Dunga, kwanza leo kabla ya saa 3 tunataka utuletee mwanamume mmoja wa kibinadamu alale na kiongozi. Kumbuka ukoo wa majini wa Kamlu wao hupenda sana kuingiliana kinyume na maumbile. Basi Dunga akaondoka na kumwacha Sikitiko kule ujinini. Kisha yeye akarudi hadi kwake. Ulikuwa bado ni usiku, akalala. Palipokucha asubuhi, akatoka kutembea palipokuwa na mijumuiko ya watu. Kichwani mwake akiwaza anatakiwa kumpeleka mwanaume mmoja akaingiliwe na kiongozi wa kijini. Jambo lilikuwa gumu sana kwake, hakujua wapi aanzie. Wakati ulipofika mchana, akiwa anatoka maeneo ya Makorora, yupo maeneo ya stendi ya Pangani. Ghafla akaitwa Dunga. Alipogeuka ni rafiki yake mmoja wa muda mrefu sana anaitwa Juma. Basi wakasalimiana. Juma akamwambia, nakwenda zangu beach. Wakaenda pamoja. Walipokuwa watu wengi sana siku hiyo huko beach alipokwenda Juma pamoja na Dunga. Hivyo siku hiyo Juma alipenda sana kuogelea, aliogelea sana katika maji, lakini Dunga yeye hakuwaza hilo, maana hakupendelea yeye kucheza katika maji. Siku hiyo Juma alipenda sana kuogelea na akaanza kuogelea na kumwacha Dunga pale. Wakati fulani Juma alipokwenda kuogelea akamwacha Dunga akiwa amekaa mahala. Mara akaja kijana mmoja akamwambia Dunga, huyo kijana anafaa sana kuwa na kiongozi wetu wa majini.
Wa Kamlu. Dunga akauliza, wewe ni nani? Yule kijana akamwambia, mimi ni mdogo wake wa mwisho wa mtawala wa Kamlu. Sasa huyu ila nina taarifa nimekuletea. Nina taarifa nimekuletea Dunga. Kiongozi anasema anataka uwatafute mashoga ambao watakuwa ni chakula chetu, tutakuwa tukiwaingilia muda tunapotaka. Dunga akasema, mashoga ni akina nani? Yule jini akamwambia ni mwanamume anayekubali kuingiliwa na mwanamume mwenzake. Dunga akamuuliza, nawezaje kuwapata hao na wapata wapi? Yule jini akampa karanga fulani kama karanga, lakini zinakaribia kufanana na njugu mawe. Akamwambia, hizi usile wewe, lakini ukimpa mwanamume akila tu atakuwa anawashwa sehemu ya haja kubwa na atatamani kufanyiwa kile mwanamke hufanyiwa, lakini kwa njia ya haja kubwa. Basi Dunga akazipokea zile karanga kutoka kwa yule jini, kisha yule jini akapotea. Zile karanga zilifungwa na gazeti, akazishikilia kwa mkono wake wa kushoto, huku mkono wa kulia akashikilia simu yake na simu ya rafiki yake, yani Juma. Mara Juma akatoka kuoga, akaja akavaa nguo na safari ya kurudi ilianza. Wakati wapo njiani, simu ya Dunga iliita. Dunga akapokea. Alikuwa anaongea na rafiki yake mwingine aitwaye Masud aliyoko Dar es Salaam. Mkono wa kulia alishika simu anayoongea na mkono wake wa kushoto akashika simu ya Juma na zile karanga. Wakati Dunga anaongea na simu, Juma akahitaji simu yake. Dunga akamkabidhi pamoja na zile karanga. Juma alipofungua aliziona ni karanga, akatamani kuzionja na akazionja, nazo zilikuwa na ladha ya utamu sana kwa upande wake. Akapenda, akawa anakula. Dunga alipomaliza kuongea na simu, akamtizama Juma akiwa anakula zile karanga, akashtuka, akampokonya haraka, maana alijua siri ya zile karanga, lakini alikuwa keshaanza kuzila. Basi muda huo waliachana, kila mmoja akaenda kwao. Dunga naye akaenda kwake. Husna alikuwa nyumbani akiendelea na majukumu. Kiukweli Husna alimpenda sana Dunga, lakini kwa nguvu za kichawi. Hakujua kama Dunga alikuwa mchawi, tena mchawi hatari aliyepewa nguvu za kichawi na majini. Ilifika mahala Dunga alikuwa tishio kwa wachawi wote wa Tanga na majini waliokuwa wakifanya maisha yao katika mji wa Tanga. Wote walimwogopa, na hii ni kutokana na kuwa Dunga alifanya mikataba na majini hatari wenye nguvu. Hapo mwanzo Dunga aliyafanya yote ili ampate Husna, lakini baadaye maisha ya uchawi aliyapenda sana, hivyo Husna aliishi bila kumfahamu Dunga kiuhalisia. Baadaye Dunga alikuwa mtu maarufu sana katika mji wa Tanga kwa kuingiza kipato kikubwa sana. Siku moja Dunga alitembelea kijiweni, akasikia jamaa wakiongelea jambo alilotamani kulisikia. Jamaa alisema, "Dah, Juma kaharibika sasa hivi, yaani mwanaume wenzake wanamuingilia." Neno hilo lilimshtua Dunga, akauliza, Juma yupi? Akafahamishwa na kugundua ni yule rafiki yake. Alipomfuatilia na kugundua ni kweli kabisa Juma alikuwa na tabia hiyo ya kuwashawishi wanaume wenzake wamwingilie kimwili. Akakumbuka ni sababu ya zile karanga. Hapo akafahamu sasa sakata la ushoga linaanza. Kiukweli ni kuwa majini kutoka porini katika ukoo wa Kamlu, wao ndio sababu kubwa ya ushoga. Huwajia wanaume ndotoni na kuwalisha baadhi ya vyakula ambao hulegeza baadhi ya maungo ya wanaume na kuharibu mpangilio wa homoni za kiume na kumfanya mwanamume kuwa na homoni nyingi sana za kike, hali ambayo humfanya mwanaume kutamani kuingiliwa kinyume na maumbile. Hivyo ndivyo unapoona wanaume wanakuwa na tamaa ya kuolewa. Ukweli ni kuwa tayari majini hawa huwatumia kuwaingilia, wawe wanajua au hawajui, lakini majini yao kutoka katika ukoo wa Kamlu huwaingilia wanaume hao, na kisha wanaume hao hutamani kuingiliwa na wanaume wenzao. Mtu anapokuwa shoga ni vigumu kuacha, kwa sababu jini kutoka katika koo za Kamlu huwa ni kama nafsi yake. Hivyo ni sawa na kusema mashoga wote ni wagonjwa wa majini kutoka katika ukoo au koo za Kamlu, na ndiyo maana wanaweza hata kutamani kuwa na maumbile ya kike na dawa maumbile ya kike, na dawa ya majini hutumiwa sana na Freemason.
Majini hao hutumiwa sana na Freemason. Hivyo swala la ushoga likaanza katika mji. Kiukweli uchawi wa Dunga ulikuwa na madhara makubwa sana kwa wakazi wa mji wa Tanga. Baadaye miaka 5 kupita, aliitwa katika falme za kijini na kukumbushwa juu ya sharti la pili ambalo hakulitekeleza, nako ni lile la kumwingilia mama yake mzazi. Usiku wa siku hiyo Dunga alidhamiria kufanya ukatili ule juu ya mama yake. Alienda nyumbani kwa mama yake, hakumkuta msichana wa kazi, kwani alikwenda kwao Muheza kwenda kusalimia. Hivyo akaona kazi yake itakuwa nyepesi. Alifika ndani na kumkuta mama yake amelala kwenye mkeka. Kweli wakati huu alikuwa ni zaidi ya mnyama, kwa sababu alikifanya kitendo alichokikusudia kwa mama yake mzazi. Hapo mama alijaribu kupiga kelele, lakini wapi. Alimziba mama yake kwa mdomoni kwa kitambaa na kisha akaanza kumuingilia mama yake baada ya kumvua nguo zake. Kitendo hiki cha laana hakikumuumiza hata kidogo Dunga, japo mama yake alipiga kelele, lakini alipojaribu kumziba na kutumia nguvu, kwa kuwa mama yake pia alikuwa ni kipofu, hakuweza kumjua kutokana na upofu aliokuwa nao. Dunga alihakikisha anakamilisha kitendo na dhamira aliyokuwa naye ya kumwingilia kimwili mama yake mzazi ili kukamilisha na kupata utawala katika pande za kichawi kwa miliki majini. Alikamilisha alichokikusudia. Alipomaliza kuvaa nguo zake, akagundua mama yake tayari alikuwa amekwisha fariki kwa muda mrefu sana. Muda mrefu mama yake alifariki kwa kubanwa pumzi. Dunga hilo alikumtisha. Aliwaza tu aupeleke wapi mwili wa mama yake. Mara yule msichana wa kazi aliingia akitokea kwao Muheza, akamkuta Dunga akiwa anawaza ataupeleka wapi mwili wa mama yake. Dunga kwa kuogopa aibu na siri yake kujulikana, alimpiga yule binti kwa kitu kizito na kumuua pale pale. Hapo alipomaliza au kupita muda, likaja kundi la majini na kuchukua ile miili miwili ya mama pamoja na yule msichana wa kazi na kuondoka nayo. Ni dhahiri kuwa Dunga hakuwa na nafsi ya binadamu tena, ni kama alishakuwa shetani. Usiku huo wakati kasimama, mara akasikia sauti ikisema, Dunga, umekamilisha masharti sasa, umekuwa mkubwa katika koo za kijini. Kesho tutamtuma mtu aje kukuchukua ili kukabidhiwa mamlaka. Dunga akaondoka ili kwenda nyumbani kwake. Kule nyumbani Husna alikuwa anaandaa chakula. Mara akaingia kijana mweupe mwenye umbo la kuvutia, kisha akamsalimia Husna. Akamuuliza, nani wewe? Akajibu, jina langu ninaitwa Ari binti Tarit. Jina langu ninaitwa Ari bin Tarit, ni jini kutoka katika ukoo wa Jaljalwush. Niliishi na wewe kwa miaka 6 kama mke wangu. Husna akastaajabu na kushangaa maneno yaliyokuwa yakimtoka kijana yule ambaye binafsi hakumfahamu, naye alikuwa na shauku ya kufahamu na kutaka kujua. Akamuuliza, umeishi na mimi kivipi? Mbona mimi ninamfahamu mume wangu ambaye ni Dunga, wala wewe sikufahamu, na sikuwahi kuwa na mwanaume mwingine kabla ya kuwa na mume wangu ambaye ni Dunga. Vipi wewe unasema umeishi na mimi? Yule jini akamwambia, nilikuwa ndani ya mwili wako, lakini Dunga ndiye aliyenitoa kwa uchawi wake. Husna akastaajabu tena kwa mara nyingine na kuuliza, uchawi? Dunga si mchawi? Jini Ari akamwambia, Dunga ni mchawi, tena anashirikiana na majini wenye tabia mbaya. Dunga amekuteka wewe kichawi, na hivi ninavyosema mama yake Dunga hayupo tena duniani, amekwisha fariki kwa sababu ya uchawi wa Dunga. Husna akiwa akatahamaki, mara haukupita muda Dunga naye akaingia na kumkuta Ari pamoja na Husna, ikiwa tayari siri ya Dunga imekwisha tobolewa mbele ya Husna na Ari akiwa yuko mbele yake. Je, nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi tamu na ya kusisimua inaitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0672 930 143.